Chati ya Billboard ndo chati kubwa ya muziki duniani. Najua umekuwa ukisikia info kuhusiana na wasanii mbalimbali hasa Marekani na Uingereza wakiingiza nyimbo zao kwenye hii chati ya muziki, ama kusikia wamevunja rekodi ya ngoma zao kushika nafasi za juu na hata kuvunja rekodi ambazo ziliwekwa na wasanii wengine kupitia chati ya Billboard Hot 100. But all in all, Billboard chart ni chati ya muziki ambayo weka mpangilio wa pini heavy 100 ambazo zimefanya vizuri for a week. Chati hii hutizama mauzo ya nyimbo, yani single sales, usikilizwaji wa nyimbo pamoja na mauzo mitandaoni, yani digital sales and streaming, airplay za ngoma kupitia radio stations, data za YouTube pamoja na sites zingine za video. Hivi ndo vigezo ambavyo huzingatiwa kwa ngoma kuingizwa kwenye chati, ngoma kupanda ama kushuka kulingana na rank. Chati ya Billboard ina mchango mkubwa sana kwa kuitengeneza thamani ya msanii, kwani kupitia hii chart ubora wa kazi za wasanii huonekana kulingana na namba walizoshika. Sasa let's back Africa. Tunajua muziki wa Africa now time unazidi kukua na kuchukua nafasi sana. Kuna wana nilikuwa napiga nao story, nikawa nawaambia kuwa muziki wa Afrika ulikuwa kwenye nafasi nzuri kwenye soko la Marekani pamoja na Uingereza, but Latin American artists walikuja kwa kasi na kufanya vitu vya ajabu sana worldwide, kutokana na kuwa hawa jamaa wana idadi kubwa ya wasanii na hivyo mziki wa Afrika ukawa umestuck. So unazikumbuka ngoma kama Despacito, Chantaje, Dinero na ngoma zingine ambazo zimefanywa na hawa jamaa, kwa kiasi kikubwa wameathiri muziki wa Afrika kuweza kusambaa worldwide. But sticking to the point, chati ya Billboard ina categories nyingi. Hii chati imejigawa pia katika maeneo kama chati ya reggae and dancehall, kuna Latin American Billboard chart, na kupitia hii imeonyesha Billboard wanajaribu kuigusa kila engo ya dunia na muziki wake. But why not Africa? Kama tunavyoona wasanii wa Afrika kuingiza nyimbo kwenye Billboard Hot 100, na ni kwa wasanii wachache ambao wameweza hili. Kwa haraka haraka, wasanii wa sasa ni kama Wizkid and Davido. Miezi ya nyuma kidogo imepita tangu Billboard Hollywood Reporter Media Group kutangaza kuwa wapo kwenye hatua ya kuileta Billboard Chart Africa, na hii itakuwa ni mahususi kwa wasanii wa Afrika pekee. And this was the real good news kwa wasanii na mashabiki zake. But hawa jamaa mpaka sasa hatuoni kitu. Tunachoona ni mapicha picha tu. Hivi kama FIFA kwenye idara ya michezo wameweza kufanya vitu vingi tu Afrika. Upande wa muziki, Billboard kuanzishwa Afrika ilitakiwa kuwa moja ya hatua kubwa sana katika muziki wetu. Nataka nikupe tips ya umuhimu wa chati hii kuanzishwa Afrika hasa kwa wasanii. Kwanza, kukuza ushindani kwa wasanii wa Afrika. Tumekuwa tukiona wasanii wakishindanishwa na mashabiki zao ama media. Hii tumeiona kwa Wizkid na Davido, Diamond Platnumz na Alikiba, Shatta Wale pamoja na Stonebwoy. Pia tumekuwa tukisikia kwa Tiwa Savage pamoja na Yemi Alade. And kupitia hii chati italeta chachu zaidi kwa wasanii. Hapa sasa namba ndo zitakuwa zinaonesha ubora wa hawa wasanii. Tumeona wasanii wana uwezo wa kuvunja rekodi kwa kuhit million views on YouTube just for a day. Sasa hapa tutataka kuona wasanii hawa wakivunja rekodi kwa kushika nafasi za juu kwenye hii chati ya Billboard Africa. Kitu kingine, kupitia chati ya Billboard Africa itaukuza muziki wa Africa worldwide. Kupitia hii chati itakuwa ni rahisi sana kwa mashabiki toka sehemu tofauti tofauti duniani kuzipata bidhaa za wasanii wetu. 'Cause the more you hit numbers, the more you get people who want your service. Na hii kibiashara itakuwa ni kitu cha ajabu sana, ajab positive, kwani ubora wa kazi za wasanii utarahisisha wasanii kutaka kushirikiana ili kutanua wigo wa mashabiki zao na kufanya vizuri zaidi. Hii chati pia itamfanya msanii kuwa na nguvu ya kupata shows kiurahisi pamoja na deals kiurahisi sana. Tukiachana na hilo, ufanisi katika kazi pamoja na bidii kwa wasanii wa Afrika itaongezeka, kwani kupitia hii chati ya muziki itakuwa imeupa thamani muziki wa Afrika. Hapa sijui kama wasanii wataendelea kuwa wanatoa ngoma moja kwa mwaka. Mfano, tunaona nguvu aliyoweka bwana DJ Khaled kupitia albamu yake ya The Father of Asahd. Sasa unadhani kwa nini amemind kushindwa kufika namba 1 kupitia chati ya album bora kupitia Billboard? Hapo ndo utajua chati kubwa ina kitu kwa msanii. And that was for today. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Giant Man with the magic voice. End of the story.